Yesu ni Bwana. Tunazidi kumshukuru na kumsifu na kuinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika kiti cha enzi anaona raha wakati tunamtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa uhai kwa ajili yetu. Kwa hivyo na sisi tumpende na tumtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana mbele yenu. Wacha nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu akaweza kutulisha neno kutoka kwa Baba yetu aliye juu mbinguni. Wala si mwingine ni Pastor Christine Walongo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Ukiniacha mimi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asanteni sana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako karibu katika ibada ya Bwana. Jitayarishe kwa neno la uzima. Bwana anaenda kunena nawe. Amina. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Luka Mtakatifu mlango ni wa 8 tukianza mstari wa 43. Na tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, niko chini ya madhabahu yako matakatifu Baba yangu, nikisema ni asante kwa ajili ya siku ya leo, nikisema ni asante kwa kila mmoja uliyemwandaa katika ibada ya siku ya leo Baba yangu. Sifa na utukufu tunakurudishia na kuliinua na kulisifu jina lako. Asante kwa uzima, asante kwa afya Baba yangu. Nanyenyekea Baba yangu, kanitakase. Nitakase kinywa changu, takasa akili zangu, takasa fikira. Nena mengi yasiyofaa machoni pako Baba yangu. Naomba Masia mwana wa Mungu ukanisamehe kila dhambi na makosa Baba yangu, ili Roho wako msaidizi uliyetuachia Baba yangu akashuke ndani yangu akanitumia sawa sawa na mapenzi yako. Tazama wanao Baba yangu wako tayari kukusikiliza wewe. Nenda ukanene nami nikanene nao, Mtakatifu mwana wa Mungu. Nenda ukawagange mioyo yao Baba yangu, maneno la uzima ndani yao siku ya leo, wakabadilike, wakafunguliwa, wakakuone wewe. Nimeomba kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa 43 inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 aliyekuwa amegharimiwa Mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba ni mwanamke aliyekuwa ametoka na damu miaka 12. Tunaambiwa kwamba alienda kwa waganga, akatumia mali yake yote hata asiweze kusaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hakuna mtu yoyote aliyemwokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi hii ya leo, mchana huu wa leo, Bwana anataka kunena nami, anataka kunena nawe. Ni jaribu gani uliyo nayo? Ni shida gani iliyokutesa kwa miaka mingi? Umeenda kwa waganga mama, umeenda kwa waganga kijana, umeenda kwa waganga mzee, umetafuta msaada kila mahali, lakini hakuna aliyekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Marko inatuambia kwamba alienda mpaka kwa matibabu, ya kwamba alienda mpaka hospitali sababu alikuwa ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya matatizo tuliyokuwa nayo, lakini bado tatizo liko pale pale. La ama ukweli? Ukweli ama uongo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mailizi tulifungwa kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulipatiwa vitu kwa aina mingi. Tunaambiwa saa ingine pia tulikunywa maji ambayo tunaambiwa ni maji ya jongoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyeenda kwa mganga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeenda kwa matibabu na hakuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa mwanamke yule aliuza kila kitu alichokuwa nacho, kwa sababu ile ilikuwa ni shida sana kwake, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi wewe hilo tatizo lako ulilokuwa nalo, ni milango mingapi umeingia, ni wapi na wapi umebisha ukitafuta msaada, lakini hujapata msaada wowote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini leo Yesu anatuelekeza mahali panapofaa.
Amen.
Yesu leo anataka kutuelekeza mahali panapofaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huyu alikuwa hili tatizo limemzoga sana, mpaka mtu afikie anauza kila kitu chake, mpaka mtu afikie anaenda kwa mganga, alienda hata kutibiwa hata kwa madaktari, lakini tatizo likawa pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuweza kupona, zile damu zilikuwa bado zinaendelea kutiririka. Jinsi wewe ulivyoenda, hata vitambaa tuliwekewa juu ya vichwa, mimi sijawekewa, lakini labda wewe uliwekewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakana vitambaa kwa vichwa mpaka ibada ikaisha, lakini tatizo liko pale pale, labda linaondoka siku mbili tatu linarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa mganga ulienda, labda ukapatiwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tatizo likarudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mairizi ulifungwa, hata wengine bado mko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna suluhisho moja kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbegu tulipanda hata zingine hazijawahi mea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukitafuta msaada, tunatafuta msaada kwa ajili ya zile shida zinazotukumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu hata mwanamke huyu alienda kutafuta msaada, alijaribu jinsi wewe unavyojaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo kuna jibu moja ambayo Yesu anaenda kukuokoa nalo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi tuliingia kwa waganga, haijalishi hata vitambaa tulikula tukameza, haijalishi ni maji mishumaa tuliakisha, akajaribu jinsi alivyojaribu yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mahali pale hakukuwa na jibu lolote, mpaka mimi mwenyewe nikakuwa na ile hali, nikafika mpaka miaka 12, class 6. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtoto wa class 6 ni mtoto ambaye anajielewa. Hata ya class 2 nakumbuka kidogo, lakini 6 naelewa kila kitu ambaye ilikuwa inatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mguu ule ukakuwa bado haujaacha kuniuma. Tatizo lile likabaki pale pale. Licha nilipelekwa kwa waganga, licha nilipelekwa kwa matibabu, licha nilipelekwa kwa matatizo unayopitia. Hata kama ni shida unafukuzwa school fees, ukienda shule ukirudi, usikate tamaa. Ukiambiwa repeat, repeat, endelea kusoma. Bwana ana kusudi na hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wamama, Tatizo langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikakuwa sasa ni kitu imejulikana kila mahali mpaka shuleni. Hata nikikosa kwenda shule hakuna mwenye ananiuliza, hata mwalimu anajua kabisa yule ni mwenye tatizo, ni mwenye shida.
Amen. Alikwenda nyuma yake, akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zangu zimenitoka.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kulingana na vile alivyokuwa ameteseka, lakini siku moja akasikia kwamba kuna Yesu mahali pale. Akasikia kuna Yesu anapita mahali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema haijalishi hata kama nilienda kwa mganga, haijalishi kama nilipelekwa wapi na wapi, lakini nasikia mahali pale kuna Yesu.
Yes. Ndio.
Nitachukua imani nisonge, nitachukua imani niende mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akasema ninapofika mahali pale, hata Yesu sitamwelezea shida zangu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaligusa lile pindo tu, nitafanya juu chini, nikaweza kugusa tu lile pindo, na nina imani hizi damu zitakatika.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Yesu anaangalia imani zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, chukua imani siku ya leo, kamwambia Bwana akuongezee imani.
Amen. Amen.
Ambia Yesu leo akuongezee imani.
Amen.
Ile tatizo uliyokuwa nayo imekusumbua kwa miaka mingi ikaweze kuondoka.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wapendwa, leo tukamgusa Yesu.
Yes.
Wapendwa, leo tukamgusa Yesu mpaka asikie katika kiti chake cha enzi nguvu zimemuishia.
Yes. Amen.
Yule mwanamke alipomgusa Yesu nguvu zikamwishia.
Yes.
Akaanza kuuliza, ninasikia kuna mtu amenigusa, maana nguvu zangu zimeniishia, nguvu zimenitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Petro akamwambia mahali pale, watu hapa wako wengi, Yerusalemu watu wako wengi, watu wanasongamana, kila mmoja analia kwa ajili ya tatizo lake, kila mmoja anajikabidhi mbele za Bwana.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Ni nani aliyekugusa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petro akaanza kuuliza, ni nani aliyemgusa? Mpendwa, mimi na wewe leo tukamguse Bwana. Ile shida unayopitia, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, haijalishi ni watoto, haijalishi ni familia. Imani mpya leo, mwambie Bwana, sitatoka, sitatoka jinsi nilivyoingia.
Yes.
Amen.
Sitahesabu ile miaka niliyoteswa, sitahesabu ile miaka niliyougua,
Yes.
Amen.
sitahesabu ile miaka ya ugonjwa, sitahesabu ile miaka ya tabu na shida.
Yes.
Leo Baba, nataka nikuguse.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapomgusa atanenea Petro ambaye ni kuhani wetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenyewe utasikia naye yatamuka, yatakuwa ni ya baraka kwetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Atasema nimeona mama akifunguliwa, ni kwa ajili umemlilia Bwana.
Amen.
Ni Yesu alikuwa na kusudi nikuja mahali hapa, maana lile tatizo lilikuwa limenisumbua miaka mingi sana, hata nilikuwa nimefika hata 23 24 huko nikiwa msichana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nikiwa pale kitandani, nimeshindwa kushuka kitandani wiki nzima, sijaenda hata kazini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguu ndio umechacha kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unauma nikaa ambaye sijawahi umwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakata shauri pale, nikamwambia Mungu, wakati ule nilikuwa sijakujua, ninakujua sahihi, hata kama sijakushika vizuri. Wakati ule sikuwa nimeokoka, siwadanganyi, niko katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nilikuwa ninajua Yesu anaweza, nilikuwa ninajua Yesu anaokoa, lakini sikuwa nimejikabidhi kwa Bwana, sikuwa nimempatia maisha yangu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nikalia kwa uchungu, nikalia kwa uchungu nikiwa kitandani pale peke yangu, nikamwambia Bwana, kama ni wewe uliyeniumba, kama ni wewe uliyenileta dunia hii, Bwana, sitafanyiwa operation.
300, afadhali nikufe.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaangalia hata katika maandiko, kuna watumishi wa Mungu walifika mahali mpaka wakaita kifo, na wakati ule mimi sikuwa bado nimeitwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ilifika mahali mpaka nikamwambia Bwana, utakapokubali niingie katika ile theater, Bwana, hapa ninaona tu ni mlango wa theater umefunguliwa, nitakapoingia katika ile theater Baba nisitoke, ukachukue roho yako, maana yale maumivu ninayopitia after kutoka kwa theater ndiyo makali zaidi kuliko yale ya operation. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu operation yangu inadili na mambo ya mfupa. Nikitoka operation siwezi shonwa, lazima nimalize wiki 3, wiki 4, nyama zipande, sababu vitu vimekatwa huko ndani, ili niende nikashonwe. Siwezi tembea, siwezi. Nikasikiza ule uchungu. Ni wakati ule nilikuwa mtoto, sasa naenda kusikiza nikiwa mtu mzima. Nikamwambia Bwana, imetosha. Kama ni wewe uliyeniumba, kesho nikanyage chini. Na kama Bwana imefikia mahali niingie tena theater, sitakubali kusikia haya maumivu. Chukua roho yako. Usikubali Baba nitoke katika ile theater nikasikiza yale maumivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wapendwa, nilimuona Bwana pale akajibu kwamba nilikuwa nimemgusa, nikaona kesho yake nimeshuka kitandani.
Amen. Yes. Amen.
Nikasema haleluya, Mungu wangu asifiwe.
Amen.
Nikasema Mungu uliye juu mbinguni usifiwe. Lakini si kwamba shida ilikuwa imeisha, bado shida ilikuwa. Lakini ile kuuma Bwana aliniokoa, nikatoka pale. Nikakuwa bado niko na maumivu. Nikakuwa bado mvua ikinyesha mimi ndio wa kwanza nijue kwamba kuna baridi. Kama wale ambao wako na asma, kifua kikuu, wanajua baridi ikianza, wao ndio wa kwanza wanajua kuna baridi.
Dear.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ashukuriwe huyu Mungu aishie juu mbinguni.
Amen.
Nikakuwa bado ile tatizo bado iko mahali pale, lakini kuna mahali Bwana ameikatisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anasema operation haiwezi pona?
Amen.
Nani anasema operation haiwezi pona? Mama uliyezaa operation unasema kwamba sibebi kitu kizito, nikibeba sijui operation sijui vipi, mara sijui baridi vipi vipi. Hauna imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nina imani operation zinapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekaa na huu ugonjwa miaka 20 na, lakini nilimuona Bwana katika hii madhabahu. Nilimuona Bwana katika hii madhabahu.
Amen. Amen.
Tangu nilipoingia hapa, tatizo lililolileta lile nikaona ni kama nimelizoea. Ambia mwenzako usizoee matatizo. Mwambie shida uliyoko nayo usizoee. Acha kuzoea shida. Mwite Bwana akuondolee. Hata kama hiyo shida imekaa miaka ngapi, usizoee shida. Acha kusema huu ni ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nimezoea kulala njaa.
Amen.
Usizoee mpendwa.
Amen.
Mwambie Bwana niondolee hiyo roho ya kuzoea matatizo. Niondolee roho ya kuzoea shida.
Amen.
Nataka nikakuone siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ni kama nilikuwa nimeizoea, lakini leo Bwana ananiambia kumbe hatufai kuzoea shida.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi yenyewe ilinileta hata hiyo, hata hiyo ingine hata sihitaji kabisa.
Amen.
Sababu ni mguu nimezoea. Baridi ikianza mguu inauma, ikiamua kuuma inauma. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ile ni kama hali nilikuwa nimeizoea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ninapokuwa ninaingia mahali hapa, maombi yanapokuwa yanapita mahali hapa na nikiendelea kunyenyekea, Bwana ananiambia hili lingine acha likae kwanza. Hii ni kazi yangu. Kuna shida unayo ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ile tatizo unayoelezea mtumishi wa Mungu, kunayo inayo ngumu ndani yako. Mwambie Bwana leo ninaenda kukugusa.
Amen.
Nguvu zikakutaka kwa ajili ya hii shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipokuwa ninaendelea kukaa mahali hapa, ninaendelea kumtumikia Mungu wa Jerusalem, ninaendelea kumuita usiku na mchana. Wapendwa, hata ukiniuliza niliponaje siwezi kukuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi nilivyopona huu mguu siwezi kukuelezea.
Amen.
Yesu Kristo ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui saa wala wakati aliyeniponya.
Amen.
Mpaka nikifika nyumbani watu wananiuliza vipi mguu, naambia hata nimesahau miaka 4 iliyopita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hata ninaweza kumrukia Bwana, ninaweza kumchezea Bwana.
Amen.
Sasa ninaweza enda mahali popote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata tukifika nyumbani kuna kazi nilikuwa sipewi kwa sababu ya Mungu inabeba kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hii hata wakiniambia niwaambie hata sijui. Ulizeni Mungu wa Yerusalemu aliyeniponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mahali hapa kunaye Mungu. Mungu wa mahali hapa ananena, wapendwa. Hata lile tatizo ambayo hujamwambia yeye analijua. Endelea kuomba Mungu, usikate tamaa. Yule mwanamke miaka 12 hakukata tamaa.
Amen. Amen.
Alisema licha hata kama nilipelekwa kwa waganga, hata kama nilipelekwa kwa hospitali yote, hata kama watu waliuza vitu vyao vyote kwa ajili yangu, alisema bado nitasikia sauti ya Yesu. Akachukua imani mpya. Wapendwa, Mungu akatupatia imani mpya tukaweze kumgusa na hizi shida tulizo nazo.
Yes. Amen.
Wapendwa, hutatoka jinsi ulivyo.
Amen.
Ambia Mungu, ibada ya leo nisitoke jinsi nilivyo. Baba, hata ile shida iliyonisumbua miaka mingi ikaishe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Mungu ni wa ajabu. Nikwambia kwamba niliponea mahali hapa na sijui jinsi nilivyopona. Huyu Mungu ni wa maajabu, kwa sababu niliponea mahali hapa, kuna kitu mamangu hajaniambia tangu hata akinisimulia mambo ya matatizo ya huu mguu hajaniambia hata siku moja. Ananiambianga tu babako alikupeleka kwa waganga. Nikimwambia tusiende kwa waganga, ananiambia mimi siwezi angalia mwanangu akifa, siwezi angalia mwanangu akikatwa mguu, mimi nitang'ang'ana juu chini. Yeye ananipeleka kwa waganga, huku mama anang'ang'ana kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe mama kuna siku alimwekea Mungu nadhiri, akamwambia ya kwamba siku Christine atakapotembea, siku Christine atakaponishuhudia mguu umepona, nitakutolea shukurani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama hajaniambia hiyo kitu, lakini Mungu alimtoa Taita akamleta Yerusalemu.
Amen.
Mungu alimnenea mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka hiyo yote iliyopita sijasikia mamangu akiniambia kitu kama hiyo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili ya mwisho aliyekuwa mahali hapa akaniambia, wakati nilipokuwa kanisani pale, ninasikia sauti ya Bwana inaniambia, ulisemaje kutoka mtoto wako akiwa mdogo ya kwamba kuna siku Christine atasema ya kwamba amepona. Nikasema Mungu ni asante Bwana wangu kwa sababu unanena. Hii kitu labda ilikuwa ikuja kufanya madhara baadaye, sababu ni nadhiri alikuwa ameweka na Mungu wake, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye Mungu ni Mungu mwenye huruma.
Amen.
Mungu ni Mungu ambaye anatukumbusha siku baada ya siku. Mungu ni mwenye anatujua vema. Akamkumbusha hilo neno. Na nikamwambia kwamba mama, kama Mungu amekukumbusha hilo, si mimi nitoe, ni wewe utoe.
Amen. Amen.
Fanya juu chini, utafutie Mungu sadaka ukapeleke katika madhabahu.
Amen.
Akaniambia kwamba hata sitapeleka madhabahu mengine, maana Mungu alikuponea Yerusalemu, na Mungu amenikumbusha nikiwa Yerusalemu, nitapeleka ile sadaka Yerusalemu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende Mathayo 8 kuanzia 1.
Amen. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 8 kuanzia 1 nasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, akaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba kumbe kuna mahali na ni Yesu mwenyewe ananena. Yesu alipoponya yule mwenye ukoma, alimwambia kwamba nenda madhabahuni kwa kuhani ukatoe sadaka na iwe ushuhuda kwako. Bwana Yesu apewe asifiwe. Ni wengi tunalia katika hii madhabahu.
Amen.
Ni Ni wengi tunamlilia Bwana katika hii madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tunamuona Bwana akitenda.
Amen. Amina.
Mpendwa, usisahau kutoa shukurani.
Yes.
Mpendwa, usisahau kumtolea Mungu shukurani.
Amen.
Ukitaka hilo tatizo liende kabisa, usisahau kumtolea Mungu shukurani. Tunaona Yesu Kristo anamwambia yule mwenye ukoma ya kwamba umetakasika, nenda kwa kuhani na ukatoe shukurani.
Amen. Amen.
Hapo ndipo wapendwa tunarudi nyuma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapofunguliwa tunasahau kutoa shukurani. Nadhiri tuliziweka na Bwana tunasahau kuzitimiza. Alafu ile shida inarudi. Unasema mahali pale hakuna Mungu, mahali hapa kuna Mungu wako.
Ndio.
Ile kitu ulimwambia Mungu, hii shida ikiniondokea nitakutolea shukurani. Baba, nikipata kazi sitawahi kula fungu la 10, lakini tumekula ngapi?
Nyingi.
Tumekula ngapi? Kazi zipo ama zilienda? Bwana Yesu apewe sifa. Hii biashara nafungua Baba, biashara yangu ikinawiri, biashara yangu ikiendelea, nitakuwa nakutolea fungu la 10.
Amen.
Sitakuibia hata shukurani nitakutolea. Bwana akakupatia ile biashara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukamsahau Yesu. Tuliomba kwa ajili ya matatizo yakaondoka, tukamsahau Yesu. Wakati tunapomsahau Yesu, kumbuka lile tatizo litarudi mpendwa. Sababu uliweka nadhiri na Bwana, ukamwambia kwamba Bwana, ukinipatia bibi katika hii Yerusalemu nitarudi na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mfano kwa yule mwenzetu alitoka hapa hata mwaka wa mwezi wa 11, lakini juzi akakuja kukamilisha nadhiri aliyosema na Bwana wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeye ataona mambo yake yakiendelea, lakini sisi tunasema mambo alafu hatuyatimizi.
Amen. Ndio.
Ya Bwana hayachunguziki, njia za Bwana hazijulikani. Jinsi Bwana alivyokuwa amekukumbusha hivyo, fanya bidii ukatende hilo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo Wakristo tunakosea, wakati tunamwomba Bwana katika ile shida.
Amen. Amen.
Tumalizie kwa Luka.
Amen. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Nini inatakikana zaidi hapa?
Imani.
Imani na nini? Na madhabahu yako.
Ndiyo.
Imani na Yesu wako unayemwabudu mahali hapa. Eka imani ya kwamba hii madhabahu ina moto.
Amen.
Eka imani ya kwamba ninapokabili shida zangu kwa Bwana anazitatua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kachukua imani mpya mpendwa. Haijalishi hata kama ulienda kwa waganga, haijalishi ya kwamba hata kama ulienda wapi, haijalishi ni wapi na wapi ulienda na kuombewa. Ambia Bwana, leo nataka imani mpya. Leo ninachukua imani mpya Baba, nikuguse. Jinsi yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akakugusa kwa imani yake, ukamwambia enda na amani.
Amen. Amen.
Hata mimi leo Bwana nataka nitoke na amani.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana leo nataka nitoke na amani.
Amen.
Ambia Yesu Kristo leo nataka nitoke na amani.
Amen.
Acha maombi yangu yakakuguse.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuwe na imani, Yesu anaweza.
Ndio.
Yesu anaweza mpendwa. Mimi nikikwambia Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ni mengi nimepitia, lakini namuona Yesu akinishindia, akinipigania.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akinisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kabidhi haya maisha yako kwa Yesu, uone kama hilo tatizo utabaki nalo.
Amen. Amen.
Hebu chukua imani mpya leo kamgusa Yesu, uone kama nguvu hazitamtoka katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, na utapata amani ndani ya moyo wako.
Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu mpendwa.
Amen. Amen.
Unaona hilo tatizo naliona ni gumu, kwa Yesu yawezekana.
Yes. Amen.
Utamgusaje leo Yesu? Bwana anangoja kuguswa.
Amen.
Roho Mtakatifu wako mahali hapa, anangoja tukamguse.
Amen. Yes.
Wapendwa, utamgusa na njia gani siku ya leo?
Amen.
Utamgusa na njia gani mpendwa? Chukua imani, chukua imani, yanawezekana.
Amen. Amen.
Haijalishi umeombewa miaka mingapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usimame na imani moja, usimame na imani moja.
Amen.
Usimame na kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitakatanga kila mahali, lakini niliposimama mahali hapa nikamuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe amua kusimama na imani moja, utamuona Yesu Kristo akitenda.
Amen. Amen.
Na mbarikiwe.
Amen.